Wahadhiri kutoka vyuo vikuu vya umma kote nchini wameapa kuanza mgomo wa kitaifa wiki ijayo. Muungano wa wahadhiri UASU umeandika rasmi tangazo la mgomo wa siku 7 huku hatua hiyo ikitarajiwa kuanza Jumatano tarehe 18 mwezi huu. UASU kwa kushirikiana na muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu nchini KUSU unataja kuchelewa kwa malipo kamili ya mishahara yao na kufeli kwa mazungumzo ya mkataba wa makubaliano CBA wa mwaka 2021 mpaka 2025 kama sababu kuu za mgomo. Aidha, vyama hivyo vimeeleza hasira zao kuhusu kushindwa kwa serikali kutatua masuala yao, huku wakionyesha kwamba wakati wafanyikazi wa umma wengine wamepata marekebisho ya mishahara marupurupu tangu mwaka 2021, wafanyikazi wa vyuo vikuu hawajapata mabadiliko yoyote. Katibu mkuu wa UASU Constantine Wesonga ametahadhari kwamba wafanyakazi wa vyuo vikuu wataacha kazi kama matakwa yao hayatatatuliwa kabla ya tarehe iliyoainishwa.